Na wadau wa soka, muhali gani asubuhi ya leo? Karibuni katika tetesi za soka barani Ulaya. Mimi ni host wako Amare na hapa ni Amare Media. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Declan Rice, Pep Guardiola, Jordan Pickford, Christopher Nkunku, Cristiano Ronaldo, Dusan Vlahovic, O'Neil, Marco Asensio, Didier Deschamps, Leroy Sane, Ruslan Malinovskyi, Gabriel Martinelli wote wapo kwenye headlines. Liverpool wanamfuatilia Declan Rice wa England kwenye kombe la dunia kabla ya kuweka dau la kumnunua kiungo huyo mwenye umri wa miaka 23 anayechezea West Ham United. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola anakaribia kukubali mkataba mpya utakaomweka klabuni hapo hadi msimu wa joto wa 2025. Mchezaji wa kimataifa wa Uingereza na Everton Jordan Pickford mwenye umri wa miaka 28 na wachezaji wawili wa Hispania David Raya wa Brentford na Roberto Sanchez mwenye umri wa miaka 25 wa Brighton and Hove Albion wanasakwa na Tottenham Hotspur ambayo pia wanatafuta mbadala wa kipa wao Mfaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 35. Chelsea wanakaribia kukamilisha dili la kumnunua Christopher Nkunku, mshambuliaji wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 akitokea RB Leipzig ya huko Ujerumani tarehe 1 Januari. Real de Madrid hawana mpango wa kumsajili tena mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 kutoka Manchester United kwenye dirisha la mwezi Januari. Newcastle United inamuwania mshambuliaji wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 22 ikiwa watafuzu kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Bournemouth wanatazamiwa kumteua kocha wa muda Gary O'Neil kama meneja wa kudumu baada ya mazungumzo na mkufunzi wa zamani wa Leeds United na Marcelo Bielsa kuvunjika. O'Neil anataka kumfanya kocha wa zamani wa Blackpool Neil Critchley kuwa msaidizi wake iwapo atapata kibarua cha kudumu pale Bournemouth. Mkataba wa kiungo wa Hispania Marco Asensio na Real Madrid unamalizika msimu wa joto na mchezaji mwenye umri wa miaka 26 anasema anatumai kuwa anaweza kukubaliana mkataba mpya na klabu hiyo ya Bernabeu, huku uamuzi kuhusu mustakabali wake ukitarajiwa kufanywa baada ya kombe la dunia. Kocha wa zamani wa Real de Madrid Zinedine Zidane Zizou amekubali kurithi mikoba ya Didier Deschamps kama meneja mpya wa timu ya taifa ya Ufaransa baada ya kombe la dunia. Aliyekuwa meneja wa Burnley Sean Dyche ana nia ya kuzungumza na Rangers kuhusu kuifundisha baada ya kumfukuza kocha wao Giovanni Van Bronckhorst. Paris Saint-Germain imetuma mascout kumtazama mshambuliaji wa Arsenal Gabriel Martinelli akichezea Brazil kwenye kombe la dunia. Martinelli ana umri wa miaka 21. Tottenham Hotspur wanafikiria kumnunua kiungo wa kati wa Atalanta mwenye umri wa miaka 29 raia wa Ukraine Ruslan Malinovskyi, lakini Bayern Munich wameulizwa na vilabu kadhaa ikiwemo Arsenal kuhusu hali ya winga wa Ujerumani Leroy Sane, lakini mabingwa hao wa Bundesliga hawataki kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ilikuwa ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Asante.